Je, ulishajiuliza kwamba kwa nini ameacha kukufukuzia? Kwa hiyo kumbe kuna siri tatu siku zote ambazo huwa zinaharibu mvuto wako, na usipocheza vizuri ukazielewa mapema na ukaweza kufanya na kuchukua hatua mapema, mvuto wako utapotea, alafu matokeo ya hayo itakuwa ni kwamba utakosa ile thamani na mwisho wa mwisho atakuacha. Nataka nikwambie kwamba kitu chochote ambacho kitakufanya uzidi kubaki na mpenzi wako ni pale unapozidisha mvuto au unapokuwa na mvuto wako kwenye mahusiano. Mchumba atakuchukia, ataacha kukupenda na muda mwingine atakupuuza kwa sababu mvuto wako umepotea. Na kuna mambo au kuna siri, kuna jambo fulani au mambo fulani yatafanyika ambayo yamekuwa yakipoteza mvuto wako, iwe ni ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Ina maana nikisemea ishu ya uchumba, mahusiano ya wapenzi na maelewano ya hapo nje kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo siri ya kwanza au jambo la kwanza ambalo limekuwa likipoteza mvuto wako mkubwa ni pale unapokuwa ni mtu wa kulazimisha jambo. Nikiwa na maana gani? Unahitaji ndoa sawa, lakini hutakiwi kulazimisha. Unakuwa unahitaji sawa mpenzi wako akusikilize, lakini sio kila siku unampigia simu, unamtumia message, yani unalazimisha mapenzi. Ukiwa ni mtu wa kulazimisha, unamfanya mtu aboreke na aanze kukuona wewe umekuja kumnyima uhuru na ni adui kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuwa kikipoteza mvuto wako ndani ya mahusiano ni kushindwa kuwa mbunifu. Nikiwa na maana gani? Kwamba mahusiano yoyote yawe ni nje kwenye uchumba au ndani, ubunifu wako ni kitu cha msingi. Sasa tuanze na ubunifu wa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ya ndoa. Kwenye mahusiano ya ndoa, ubunifu wako wa kutengeneza usafi wako, ubunifu wako wa kutengeneza namna ya kutengeneza njia ya kuboresha kitandani au ndoa yako, lakini pia ni namna ya kuweza kuzungumza mambo sahihi yatakayoleta matokeo sahihi na kujua ni wakati gani wa kuzungumza, kwa muda gani, kwa makusudi gani, ili upate matokeo fulani. Sasa kwenye hiyo issue lazima pia uliangalie. Lakini kwa wale watu ambao wako nje, ubunifu gani yawezekana waukose? Ni nguvu ya kutokuwa na uwezo au ni kukosa uwezo wa kutomsoma mpenzi wako anahitaji nini kwa wakati gani na kwa muda gani. Inawezekana ni mpenzi ambaye anahitaji aachiwe uhuru, lakini wewe unamng'ang'aniza. Ni mpenzi ambaye hahitaji maneno maneno, lakini wewe ni kila siku unazidisha maneno maneno. Inawezekana ni mpenzi ambaye anahitaji muda wake wa peke yake, lakini wewe kila siku, kila wakati wote unapiga simu, unatuma message. Au inawezekana ni wakati ambapo anakuwa anahitaji maneno ya kumtia moyo na kumtia faraja, lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa ni mtu wa kumkatisha tamaa, kumkaripia na kumlazimisha. Hayo ni mambo ambayo yamekuwa yakipoteza mvuto wako. Lakini jambo la tatu ambalo limepoteza mvuto wako ni heshima. Inawezekana ni mpenzi ambaye hujiheshimu. Nikiwa na maana gani? Kwamba uko tayari kumpa tendo na wakati bado mpo kwenye uchumba. Hiyo ni kupoteza heshima yako. Uko tayari kuwa ni dependent, kwamba unamtegemea 100% akuhudumie. Ni mtu ambaye sasa hujiamini, mtu ambaye ni tegemezi, na maana umeshatengeneza umzigo kwenye maisha yake. Ndio maana nakushauri ni dada yangu, sawa una uhitaji, sawa yawezekana maisha yako hayana uchumi wa kuweza kufanikisha jambo, lakini usiwe king'ang'anizi na usiwe na muhitaji mkubwa kwake. Atake kununua kitu, atake kwa ridhaa yake, ila sio kwa sababu ya kauli yako ya kumlazimisha. Kipindi cha uchumba, huyo sio mume wako, sio mke wako, hutakiwi kumhudumia. Ukitaka kutoa ni kwa zawadi tu, lakini usifanye kwa sababu nimbadilishe mawazo anipende kwa kumpa kitu. Unazidi kumharibu akili mpenzi wako na kumfanya sasa aache focus kukuangalia mapenzi kwako, aanze kuangalia vitu. Siku usipompa, ina maana ataona kama umepunguza upendo. Siku usipomhudumia jambo fulani, ataona kama sasa hivi haumkumbuki, haumjali, haumthamini. Hicho kitakuwa ni chanzo cha anguko lako.
Sasa ndio maana nataka nikwambie, lazima ucheze na akili. Usitaki ujifanye kwamba wewe unapenda kuhudumia na unamjali zaidi ya mzazi wake. Kumbuka wewe ni mtu tu baki ambaye umekuja kutengeneza tu na hauna uhakika bado. Kwa hiyo usiwe tayari kuwekeza pesa yako, nguvu yako, muda wako mwingi sana, na wakati baadaye utakuja kujutia, kwa sababu ukikumbuka ile investment, ukikumbuka muda uliopoteza, nguvu, ina maana siku akienda tofauti na matarajio yako, ina maana utajutia. Lakini sehemu ambapo hujainvest pesa yako, muda wako, nguvu yako nyingi, hata ile biashara ikifika mwisho au hata muda mwingine asitishe yale mawasiliano na mahusiano, haitokuuma kwa sababu haujapoteza. Tegemea kufanya kitu kwenye maisha ambacho kina faida. Tofauti na hapo, utakuwa kila siku ni mhanga wa maumivu, majuto, na utakuwa na roho ya kisasi kwa mpenzi wako, na wakati ni kitu umekitengeneza kwa mikono yako. Usikubali kubeba mambo yasiyofaa kwenye maisha. Tafuta kutengeneza thamani kwenye maisha yako. Naitwa Johannes John, nakupenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.